Bana, mambo vipi lakini?
Fresh, tunamshukuru tupo.
Karim Ngozoma.
Nipo ndugu yangu.
Kinyonge sana mzee.
Aso kinyonge mzee, gusa achia unakuja kinyonge bwana.
Una uhakika bwana?
Sasa sina uhakika vipi ndugu yangu, natia mtu 5, natia mtu 4, na idadi magoli ninayotaka mwenyewe.
Unamaanisha wananchi?
Wananchi sasa unaona mtu anatabasamu, unajua unafikiri atakuwa timu gani?
Timu inakupa raha wewe.
Sana, yani ukitoa mke wangu inafuata Yanga tu.
Ah bwana wewe.
Yani ukitoa mke wangu anafuata Yanga.
Sawa, leo dhidi ya TP Mazembe.
Namshukuru Mungu leo tumeamka salama. Kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Leo tunaenda kumuua mtu yule sikunguru mweupe. Tunaenda kumuua mtu leo. Yaani bila masiala bila nini, kwa sababu leo sisi hatuna matokeo zaidi ya ushindi tu. Na unajua swala la Yanga ni pale kwa Mkapa. Wenyewe wanajua kabisa Yanga anapohitaji kitu chake anakipata, kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mungu tuko vizuri chini ya kocha Jerumani Mashine. Gusa achia, twende kwao. Tuna enjoy soka tu. Enjoy football mzee.
Katika mechi mbili za mwanzo za hatua ya makundi ambazo matokeo hayakuwa mazuri, hamkuwa na dhamira ya kutaka, maana umesema kila mnapolitaka jambo lenu mambo yanafanikiwa, lakini mechi mbili za mwanzo mlipoteza mzee.
Unapozungumzia football unajua mechi za mwanzo zinakuwa mechi ambazo sisi tunaita karibu mgeni. Na ukifuatilia Yanga, ukitaka tuzungumzie rekodi Yanga, hakuna mchezo ambao kimataifa wa kwanza akashinda. Yaani asilimia kubwa 100% mchezo wa kwanza sisi tunapoteza. Na nakupa kodi Mufti. Yaani hiyo ndio kodi ya Yanga kwenda robo finali mpaka finali. Mchezo wa kwanza lazima upoteze, zenu unajipanga na michezo ijayo. Tumefanya mabadiliko mzee, sasa hivi kwenye fitness kuna mzungu pale. Alikuwa Mwarabu, sasa hivi tumeweka mzungu pale. Unaona wachezaji sasa hivi wanafanya kila wanachokitaka. Yaani unapomba gusa achia, gusa achia kweli. Pasi mbili tupo kwako mzee, wewe ogopi.
Sawa, TP Mazembe leo hii unawaambia nini?
Mimi ninachoweza kusema kwamba kwanza katika football lazima mtangulize Mungu. Mungu ndo kila kitu, kwamba Mungu anakupa kinachostahili sio unachotaka. Kwa sisi tunaomba Mungu na tunaendelea kulia na Mungu na sisi tupate kile ambacho tunachostahili. Walau tukipata hata goli 3 4 zitatusaidia, kwa sababu sisi kwa Mkapa tunaamini mchezo wa leo ndio unakwenda kufungua mashindano yetu sisi ya klabu bingwa. Huko tulilala, lakini leo tunakwenda kuamka dhidi ya TP Mazembe. Na hatuna baya sisi dhidi ya Mazembe. Mazembe kashapoteza sana hapa dhidi ya Yanga. Lakini sisi tunaamini leo ametukuta katika kipindi ambacho kibaya sana, ambacho sisi tulilala. Yeye ndo alituamsha na pointi 1 na pointi 3, baada atatogea tena yeye ili tuendelee na michezo ijayo kufikia malengo yetu ya fainali. Mzee Mufti, kituo Yanga fainali, afu utokaa ukaamini yani.
Sawa. Simba Sports kesho ipo uwanjani na yenyewe mchezo huo unaozungumzia.
Simba Sport mimi naona apambane na hali yake, kwa sababu Simba Sport anachotakiwa matokeo yoyote atakapofungwa tu atakuwa kundi lake kaliweka katika wakati mgumu. Yeye anatakiwa apate sare au ashinde kabisa nikiwezekana. Kwa sababu tofauti na ushindi na sare, siamini kupita Simba katika lile kundi, kwa sababu kundi lake wana pointi point, lakini kundi moja ambalo limekaa kimtego mtego hivi. Yaani ukiliona kama la masiala masiala hivi, lakini yoyote lile kundi anakwenda. Kwa hiyo mimi namuombea dua achange karata zake vizuri, apate matokeo, yani asilete masiala. Ile bahati ya wale mashabiki kuto kuingiza basi aitumie vizuri, kwa sababu akiitumia vibaya wenzako ataitumia vizuri, yeye atabaki. Kwa sababu sasa hivi pale Simba alipo, yale masala kwa Mkapa toki mtu pale hazihitajiki tena pointi za kwa Mkapa, zinahitajika na pointi za ugenini ili aweze kupita kwenye kundi lake. Kwa tofauti na matokeo ya suluhu au kushinda kesho, sioni Simba kupita katika kundi lake. Kwa hiyo namsi atulie, aache mapepe, acheze mpira apate matokeo ili afike kwenye fainali yake. Fainali yake si robo, akifika robo anarudi tu hapa, tunaendelea na mambo mengine.
Hebu tumpate mtu wa sita.